Zaidi basi sio tukachelewa, sawa? Ah, twende.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hebu weka kwanza hicho kitabu pembeni basi.
Ha?
Weka hicho kitabu pembeni.
Mke wangu namalizia kidogo sura.
Amna bwana, weka bwana kwanza. Ah. Fanya haraka basi. Sikiliza mume wangu. Yaani leo nimekuja nitakupa vitu vyote ambavyo hujawahi kuvipata. Hivi unaijua Hamza kafia ubarozini wewe? Yaani leo kifo cha mende tunakiweka pembeni, leo mbuzi kagoma kwenda. Leo Hamza kafia ubalozini sijui. Yaani leo staili zote ambazo sijawahi kukupa mume wangu. Sikiliza. Yaani mume wangu.
Astaghfirullah alazim.
Sasa kwa nini unaongea maneno na Yesu usubiri?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Subhanallah.
Sasa mume wangu, yaani hadi mimi unaniogopa jamani eh? Ah.
Hapana, usishazima mke wangu.
Nini bwana mume wangu na wewe? Hebu njoo basi. Subiri kwanza.
Hey.
Subiri.
Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati.
Subhanallah. Ha, Kaisiki. Kelele, kelele, we kelele wewe. Unasema nini? Unataja majina gani unawataja hapa? Unataja majina gani mbele yangu mimi ambayo yananiumiza? Wewe mtoto huna heshima eh? Wewe mtoto huna adabu. Nitakutandika vibao sasa hivi. Tena ukome. Na huyo mumeo huyo anajitia anajua. Sasa taungua jua. Nitamfuatilia mpaka nijue mwisho wake, kwa sababu hana heshima wala adabu kama wewe mke wake. Sasa nakwambia hivi, tulia tena kelele. Umenielewa? Mumeo anajitia anaringa sana eh?
Auzu billahi minash shaitani rajim.
Anaringa sana. Unataja vitu ambavyo hapa havipo. Una kichaa, una laana. Mjinga mkubwa wewe. Na huyo mumeo nitamkomesha.
Mama, mwanao nimekuja, kuna jambo linanisumbua. Kwa nilikuwa nahitaji nipate ushauri na mwongozo, maana naona hili jambo linanielemea sana.
Sawa. Ushauri natakiwa niusikilize mimi peke yangu au pamoja na baba?
Nahisi tukimshirikisha baba itakuwa vizuri zaidi. Kama naweza nikapata mwongozo kutoka kwake, na wewe labda ukawa na maoni yako, tukaja tukaunganisha wote kwa pamoja.
Sawa. Ngoja basi nimwite baba.
Amen.
Samahani baba mchungaji, mwanenu leo nimekuja hapa, kuna jambo linanisumbua sana katika nyumba yangu. Mume wangu kapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba muweze kunisaidia kwa ushauri au mwongozo wote ule, ili niweze kujua mume wangu alipoenda.
Ilikuwaje kuwaje mpaka akapotea? Na sijaelewa vizuri hapo alipoteaje.
Usiku mimi nilienda kanisani, lakini nilivyorudi nikakutana, ile nataka niingie ndani, jirani yangu akaniita. Nilivyoenda kwa jirani akaanza kunihadisia kwa akamwona mume wangu kaja na binti pale nyumbani kwetu na akaingia naye ndani. Na walivyoingia ndani, baada ya hapo akaondoka na yule binti. Kwa hiyo toka alivyoondoka na yule binti ndio mume wangu hajarudi tena mpaka leo hii. Na leo hapa ni siku ya tatu toka ameondoka.
Ndiyo binti, mimi nimesikia. Nafikiri cha msingi ningeomba zaidi uwe kwenye maombi kwa ajili ya kuamini Bwana Mungu wetu Bwana Yesu Kristo atatusaidia kwa ajili ya kumpata mume wako. Kama inavyosema Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tukazane katika maeneo ya kusoma na kufanya maombi kwa ajili ya kuweza kumpata mwenza wako. Hili ni jambo zuri. Haleluya. Simameni tuombe. Karibu sana kijana nyumbani.
Asante baba.
Wazazi wangu, kama tulivyoongea, huyu ni mchumba wangu anaitwa Edward Buberwa. Edward, hawa ni wazazi wangu. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni dada yangu wa kiroho. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Asante dada.
Karibu sana. Unaishi sehemu gani kwa hapa Dar es Salaam?
Baba, kwa hapa Dar es Salaam na naishi Ubungo.
Na unajihusisha na biashara au una kazi gani?
Mimi nipo kwenye masuala ya benki accountant.
Au unasali kanisa gani?
Baba, mimi nasali TAG ambayo ni Tanzania Assemblies of God. Babangu pia ni mchungaji mzuri.
Ni jambo zuri kama babako mchungaji, nafikiri
Vizuri sana.
ni vizuri sana kwa sababu una hofu ya Mungu. Kama una hofu ya Mungu ni jambo zuri.
Umefika wakati wa kuwasambaratisha, umefika wakati wa kuwaua. Sitobakisha hata mmoja. Naanza kuzimu mpaka duniani, sitobakisha hata mmoja. Wanakuja kwenye madhabahu yangu, wanakuja kuniletea mambo ya ajabu ajabu, nitawaua, hasa huyu mtu huyu. Wewe hebu amka hapo, amka.
Kaisiki,